Hapa fanyeni shughuli zenu kwa uhuru.
Asante.
Mwenyekiti wa mtaa, Simba wasibuguziwe na pia Yanga wasibuguziwe. Tutawalinda ndugu zetu, mfanye mambo yenu vizuri. Siku nyingine mkiwa na jambo pia nitakuja, kama pana nguvu tutawaongezea. Asanteni sana. Viongozi wa Simba nimewaona kutoka makao makuu kwa vyeo vyao wote, wazee wangu na wafahamu. Msemaji mkubwa pale baba yangu mzee Dalali na wenzako wote, mzee Kibaden pia nimekuona na wengine ambao mupo hapo, Miss Kisiwa, mzee Hamisi Kisiwa na wengineo. Habari za mchana wana Simba. Nilisimama hapa anaitwa Mtilika, meya wa manispaa ya Temeke. Niko hapa kudhihirisha ukubwa wa shughuli hii. Lakini ukiwa wewe hauna furaha utaandamwa na mambo mengi na maisha yako yatakuwa mafupi. Kwa kufurahi ni tiba. Niko hapa kama kiongozi kuambia wana Simba tukio lenu ni kubwa, tukio hili ni zuri, na klabu ya Simba ni klabu na ni alama katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi siko hapa tu kwa masiala masiala. Niko hapa kutokana na ukubwa wa jambo hili. Na jambo hili sisi kama viongozi wa wilaya hii tumelipa umuhimu mkubwa sana. Niwape salamu pia za mkuu wa wilaya ndugu yangu Mapunda, naye ilikuwa niwe naye lakini yupo kwenye tukio jingine. Lakini nimekuja kuungana na nyinyi wana Simba kuambia kwamba mpo vizuri, na tangu nimeanza kutembea katika hamasa za mpira sijaona hamasa kubwa ya mpira kama hii hapa naiona hapa leo.
Piga kelele! Piga kelele, piga kelele, asante.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, endeleeni kujenga umoja. Huu ndio Utanzania, na hizi timu serikali yetu inazijua. Hizi timu zote mbili pale nimefanya vizuri, kuna Yanga hapa, kuna Simba. Hizi timu ni alama ya taifa letu. Tuendelee kuzienzi, kuzifurahia, na ukiwa Mtanzania uliyekamilika, kama hauna pasipoti tutakuuliza we ni Simba au Yanga. Ukijichanganya tu hapo utasema we sio Mtanzania. Tanzania tunamjua kwa alama mbalimbali, lakini hizi timu zetu mbili pia ni alama ya Watanzania. Watanzania oye! Kwa hiyo Simba muendelee kudumisha upendo, na wale majirani zenu pia muendelee kuwapenda. Kwa pamoja ndio tunajenga nchi yetu. Hili tukio sio la kusema sana. Hapa nimealikwa kwenye shughuli nzuri katika kuichangia kila klabu hii na tawi hili. Hapa hapa nikishuka tu chini nitawakabidhi 200,000 ili
Piga kelele!
iwaongezee katika pale mlipopunguza, na iwepo faida ya kutualika viongozi kwamba tunawaunga mkono. Lakini pia niko tayari kadi mtakavyokuwa na mambo mengine tutaendelea kuwalea.
Asante.
Wazee wa meza kuu wa Simba, ndugu yangu Ahmed, tuhakikishie kwa wilaya hii sisi tutaendelea kuwalea Simba hawa wa ngazi hizi zenu za chini, na nyinyi wa juu muendelee kufanya kazi. Mzee Dalali, mimi ni mwanafunzi wa rafiki yako Mustafa Hakika. Yule ni ndugu yangu, najua tumekuwa pamoja kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo nimefurahi nimekuona tena leo. Naamini mtatukabidhi hawa ndugu zetu huku chini. Kama meya nitaendelea kuwalea na kuwalinda, na hapa fanyeni shughuli zenu kwa uhuru.
Asante.
Mwenyekiti wa mtaa, Simba wasibuguziwe na pia Yanga wasibuguziwe. Tutawalinda ndugu zetu, mfanye mambo yenu vizuri. Siku nyingine mkiwa na jambo pia nitakuja, kama pana nguvu tutawaongezea. Asanteni sana. Msemaji mkubwa pale baba yangu mzee Dalali na wenzako wote, mzee Kibaden pia nimekuona na wengine ambao mupo hapo, Miss Kisiwa, mzee Hamisi Kisiwa na wengineo. Habari za mchana wana Simba.
Nilisimama hapa anaitwa Mtinika, meya wa manispaa ya Temeke. Niko hapa kudhihirisha ukubwa wa shughuli hii. Lakini ukiwa wewe hauna furaha, utaandamwa na mambo mengi na maisha yako yatakuwa mafupi. Kwa kufurahi ni tiba. Niko hapa kama kiongozi kuambia wana Simba tukio lenu ni kubwa, tukio hili ni zuri, na klabu ya Simba ni klabu na ni alama katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi siko hapa tu kwa masiala masiala. Niko hapa kutokana na ukubwa wa jambo hili. Na jambo hili sisi kama viongozi wa wilaya hii tumelipa umuhimu mkubwa sana. Niwape salamu pia za mkuu wa wilaya ndugu yangu Mapunda, naye ilikuwa niwe naye lakini yupo kwenye tukio jingine. Lakini nimekuja kuungana na nyinyi wana Simba kuambia kwamba mpo vizuri, na tangu nimeanza kutembea katika hamasa za mpira sijaona hamasa kubwa ya mpira kama hii hapa naiona hapa leo.
Piga kelele! Piga kelele, piga kelele, asante.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, endeleeni kujenga umoja. Huu ndio Utanzania, na hizi timu serikali yetu inazijua. Hizi timu zote mbili pale nimefanya vizuri, kuna Yanga hapa, kuna Simba. Hizi timu ni alama ya taifa letu. Tuendelee kuzienzi, kuzifurahia, na ukiwa Mtanzania uliyekamilika, kama hauna pasipoti tutakuuliza we ni Simba au Yanga. Ukijichanganya tu hapo utasema we sio Mtanzania. Tanzania tunamjua kwa alama mbalimbali, lakini hizi timu zetu mbili pia ni alama ya Watanzania. Watanzania oye! Kwa hiyo Simba muendelee kudumisha upendo, na wale majirani zenu pia muendelee kuwapenda. Kwa pamoja ndio tunajenga nchi yetu. Hili tukio sio la kusema sana. Hapa nimealikwa kwenye shughuli hii nzuri katika kuichangia kila klabu hii na tawi hili. Hapa hapa nikishuka tu chini nitawakabidhi 200,000 ili
Piga kelele!
iwaongezee katika pale mlipopunguza, na iwepo faida ya kutualika viongozi kwamba tunawaunga mkono. Lakini pia niko tayari kadi mtakavyokuwa na mambo mengine tutaendelea kuwalea wazee wa meza kuu wa Simba.
Asante.
Ndugu yangu Ahmed, tuhakikishie kwa wilaya hii sisi tutaendelea kuwalea Simba hawa wa ngazi hizi zenu za chini, na nyinyi wa juu muendelee kufanya kazi. Mzee Dalali, mimi ni mwanafunzi wa rafiki yako Mustafa Hakika. Yule ni ndugu yangu, najua tumekuwa pamoja kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo nimefurahi nimekuona tena leo. Naamini mtatukabidhi hawa ndugu zetu huku chini. Kama meya nitaendelea kuwalea na kuwalinda, na hapa fanyeni shughuli zenu kwa uhuru.
Asante.
Mwenyekiti wa mtaa, Simba wasibuguziwe na pia Yanga wasibuguziwe. Tutawalinda ndugu zetu, mfanye mambo yenu vizuri. Siku nyingine mkiwa na jambo pia nitakuja, kama pana nguvu tutawaongezea. Asanteni sana. Viongozi wa Simba nimewaona kutoka makao makuu kwa vyeo vyao wote, wazee wangu na wafahamu, msemaji mkubwa pale baba yangu mzee Dalali na wenzako wote, mzee Kibaden pia nimekuona na wengine ambao mupo hapo, Miss Kisiwa, mzee Hamisi Kisiwa na wengineo. Habari za mchana wana Simba. Nilisimama hapa anaitwa Mtinika, meya wa manispaa ya Temeke. Niko hapa kudhihirisha ukubwa wa shughuli hii. Lakini ukiwa wewe hauna furaha, utaandamwa na mambo mengi na maisha yako yatakuwa mafupi. Kwa kufurahi ni tiba. Niko hapa kama kiongozi kuambia wana Simba tukio lenu ni kubwa, tukio hili ni zuri, na klabu ya Simba ni klabu na ni alama katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi siko hapa tu kwa masiala masiala.
Niko hapa kutokana na ukubwa wa jambo hili, na jambo hili sisi kama viongozi wa wilaya hii tumelipa umuhimu mkubwa sana. Niwape salamu pia za mkuu wa wilaya ndugu yangu Mapunda, naye ilikuwa niwe naye lakini yupo kwenye tukio jingine, lakini nimekuja kuungana na nyinyi wana Simba kuambia kwamba mpo vizuri, na tangu nimeanza kutembea katika hamasa za mpira sijaona hamasa kubwa ya mpira kama hii hapa naiona hapa leo.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele, asante.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, endeleeni kujenga umoja. Huu ndio Utanzania, na hizi timu serikali yetu inazijua. Hizi timu zote mbili pale nimefanya vizuri, kuna Yanga hapa, kuna Simba. Hizi timu ni alama ya taifa letu. Tuendelee kuzienzi, kuzifurahia, na ukiwa Mtanzania uliyekamilika, kama hauna pasipoti tutakuuliza we ni Simba au Yanga. Ukijichanganya tu hapo utasema we sio Mtanzania. Tanzania tunamjua kwa alama mbalimbali, lakini hizi timu zetu mbili pia ni alama ya Watanzania. Watanzania oye! Kwa hiyo Simba muendelee kudumisha upendo, na wale majirani zenu pia muendelee kuwapenda. Kwa pamoja ndio tunajenga nchi yetu. Hili tukio sio la kusema sana. Hapa nimealikwa kwenye shughuli nzuri katika kuichangia kila klabu hii na tawi hili. Hapa hapa nikishuka tu chini nitawakabidhi 200,000 ili
Piga kelele.
iwaongezee katika pale mlipopunguza, na iwepo faida ya kutualika viongozi kwamba tunawaunga mkono. Lakini pia niko tayari kadi mtakavyokuwa na mambo mengine tutaendelea kuwalea wazee wa meza kuu wa Simba.
Asante.
Ndugu yangu Ahmed, tuhakikishie kwa wilaya hii sisi tutaendelea kuwalea Simba hawa wa ngazi hizi zenu za chini, na nyinyi wa juu muendelee kufanya kazi. Mzee Dalali, mimi ni mwanafunzi wa rafiki yako Mustafa Hakika, yule ni ndugu yangu, najua tumekuwa pamoja kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo nimefurahi nimekuona tena leo, naamini mtatukabidhi hawa ndugu zetu huku chini. Kama meya nitaendelea kuwalea na kuwalinda, na hapa fanyeni shughuli.